Sijawahi kumapproach na sababu sio kwamba sioni kitu, ila mimi naaminigi kwenye chemistry ya wimbo ambao tunautengeneza. Kuna kolabo nyingi za watu zimewahi kutoka, alafu ukiangalia sasa, mbona kama ingekuwa wimbo tu wa mtu mwenyewe bila kolabo. Unajua sometimes hatutaki ukweli. Ukweli ni mchungu, lakini ni tuuzungumze na tuuishi. Siwezi kuforce kolabo ambayo chemistry labda haziendi, lakini kama napata wimbo ambao nauona anaweza kukaa, I can do that kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya vizuri na ngoma zinafanya vizuri. Hapana, hatuna ukaribu. Hapana, sikutishi kwa sababu hata interview akipata kuona asiseme labda mtu wote kwamba nazungumza kitu cha uongo, ikiwa ukweli ni sina ukaribu, na haimaanishi kwamba hatuna ukaribu kuna chochote kibaya. Hapana, ni hatujawahi kupata nafasi ya kutengeneza huo ukaribu kwa vizuri. Mimi naepusha magomvi kwa sababu magomvi sio mazuri. Unajua sisi wote ni binadamu, halafu mimi naisema kuna maisha baada ya kila kitu. Kuna maisha baada ya muziki. Yaani unataka hutaki, kuna maisha baada ya muziki. Huwezi jua kesho yako ina umbo gani. Lakini pia huwezi jua kuathiri nafsi ya mtu ama kufanya magomvi na mtu kesho yataleta kitu gani. Kwa hiyo kiukweli mimi sipendi magomvi na sijiepushi kwa sababu sina ugomvi nayo wowote, lakini sizungumzi lolote ambalo litaathiri ukaribu wetu ulivyokuwa, ufanyaji kazi wetu ulivyokuwa. Leo hii nimpe sifa mbaya ikiwa hakuna sifa mbaya ya kumpa, kwa nini nifanye hivyo? Kwa mimi nazungumza mazuri yake wakati wote ili hata wengine waone sifa hiyo na sio sifa tofauti. Kwa sasa hivi hatujazungumza muda mwingi. Mimi Muslimu unafiki siwezi, hatujazungumza muda mrefu, lakini haimaanishi tuna ugomvi kabisa kabisa. Yeah. Nikwambie ukweli, sasa hivi katika project ambazo nazifanya, hutaamini nikikwambia sijasikiliza kazi ya msanii yoyote zaidi ya kusikiliza kazi zangu mwenyewe za miaka iliyopita. Na zinanifanya nione kwamba ile ari, ile njaa, ile chachu ambayo nilikuwa nayo nahitaji niwe.